Biashara tofauti tofauti huendeshwa kwa njia tofauti ili kuweza kuyafikia malengo binafsi ya muuzaji na wateja pia. Mama Helen Andai ambaye ni muuzaji wa cabbage akiongea na kituo hiki alitueleza anayopitia katika mkondo wa biashara yake.
Changamoto yenye iko kwa hii business ndio hii. Unaweza enda huku, tuseme kama umeenda Narok hivi. Saa ingine uchaenda wewe mwenyewe umetumana. Ukute broker mwingine akukule pesa acha kutumia mzigo. Inafaa tena kama uko na pesa kengine mahali tena uchukue ufanye nini uende hiyo mzigo. Sasa hii umeweka mzigo leo, uko na bei fulani umeelewana labda na mtu mwenye gari. Hata kama si yeye kuambia, unasikia mafuta imepanda. Na saa hiyo ulikuwa umeweka umetenga tu pesa fulani. Inabidi tena uchangamke na akili ujue vile utamuongeza pesa ndio mzigo wako ifike wapi sokoni.
Aidha, changamoto kuu ikisalia jinsi ya kuhifadhi bidhaa zake haswa siku anapokosa wateja wa kutosha.
Mambo ya hii mzigo, mimi hakuna mahali naweka mzigo. Naenda tu kuchukua kwa shamba, naenda direct kwa soko. Na cabbage si kitu kama ile imekauka, ni vitu ya kuharibika haraka. Inaanza kuharibika, inastahili tena unatafuta pesa unaweka.
Licha ya hayo yote, Mama Andai alieleza kuwa hana majuto kujitosa kwa biashara hiyo, akiwahimiza wamama wenzake wajitume ili kuweka unga mezani.
Kwa sababu kazi ni wewe kujitolea na kujituma. Kama mimi huyu, ninaamka saa 10 ya usiku. Ninaanza kutafuta wateja wa kufanya kazi. Kabla hata sijaanza hii kazi, mi nilikuwa naamka mapema naenda mahali soko iko. Naenda kama ni mama mwenye ako na sukuma, namwambia hii mboka yako, hii sukuma yako unauza aje? Ananiambia, naambia nipe niuse yenye ikoko juu iwe yangu na wewe nikupee yako yenye tumeelewana na yeye. Sasa hawa wajitoe tu waende sokoni. Sio lazima ukuwe na pesa ndio ufanye biashara. Kwa hivyo watu wasikae ati kwa sababu wanataka kuandikwa kwa ofisi ama waajiriwe kwa kampuni. Hawa wajitume tu, wajitoe na wajitume na wajinyime mambo mingi mingi.
Nikiripotia Kurunzi ya 102.2 katika soko la Lubao, kaunti ya Kakamega, jina langu ni Edgar Kore.